Siku ya jana Nigeria kulikuwa na maandamano ya amani kwa ajili ya kumuenzi marehemu Mohbad, na ilikuwa nzuri sana kwa sababu watu tofauti tofauti walionyesha heshima zao kama unavyoona. Watu tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti walionyesha heshima zao na ilikuwa nzuri sana. Na hii yote ni kwa sababu hawana imani na kifo cha Mohbad kama ni cha kawaida au ni kile yani cha kawaida tu. Wanaamini huyu bwana kauawa, na kauawa na nani? Na aliyekuwa bosi wa lebo ambayo alikuwa anafanya kazi, namzungumzia Naira Marley. Naira mpaka sasa hivi hajulikani alipo, na as we talking right now wameshuka followers kama 400,000 hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wamemunfollow yani, kwa sababu wanaamini huyu mshikaji ana uhusika wa moja kwa moja na kifo cha Mohbad. So watu wamemunfollow bana, wamemunfollow, na kuna project ambayo inaendelea kule kwao. I don't know how to call it. It's not a project actually. It's ni nini wanasema movement. Kwamba hakuna kupiga ngoma zake kwenye radio, huko clubs huwezi kuzisikia pia ngoma zake. Huyu mshikaji bana yani ameavagaa kabisa. Followers wake walikuwa 7,400,000, sasa hivi wamebaki, I mean, kama followers 100,000 hivi wameshuka, wamebaki 7,300,000. So watu wanatafuta haki kwa sababu Mohbad amefariki. Kuna huyu DJ mwingine pia alikuwa chini ya Naira Marley, naye pia ametoa ushuhuda wake kilichotokea. Yeye mwenyewe pia sasa hivi hayuko sawa kiafya au niseme kiakili pia, mental health yake haiko sawa sana. So kuna mambo mengi yanaendelea Nigeria, na moja kati ya mambo hayo ni hili la maandamano kwa ajili ya Mohbad. Ni maandamano ya amani kabisa. Na kama unakumbuka polisi wa nchini Nigeria walisema kwamba mwili wake utafukuliwa kwa ajili ya uchunguzi, lakini mpaka sasa hivi bado mwili wake haujafukuliwa kwa ajili ya uchunguzi. Chanzo cha polisi Jumanne, kama unakumbuka, Septemba 19 kilisema serikali inasubiri karatasi za kukamilishwa na Wizara ya Afya ya serikali ambayo itakuwa sehemu ya mchakato wa uchunguzi. Chanzo hicho kilizidi kufichua kwamba Jumatano, ambayo ni jana, hivi ni nini? Ni leo, ni jana? Ni leo, Jumatano ni leo, au niseme Jumatano au Alhamis, yani Septemba 20 mpaka Septemba 21 mwili wa Mohbad utafukuliwa ili uchunguzi wa maiti ufanyike. Kama unakumbuka vizuri, zimepita siku kadhaa tu tangu Mohbad afariki. Alifariki Septemba 12 katika mazingira ya kutatanisha. Alizikwa siku iliyofuata Septemba 13. Raia wa Nigeria wametaka uchunguzi wa maiti ufanyike kwa sababu kuna maneno hayo kwamba mwana alikuwa ananyanyaswa na kushambuliwa alipokuwa hai na wakina Naira Marley. Polisi wa jimbo la Lagos nao pia Jumatatu Septemba 19 iliunda kamati ya watu 13 kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mazingira yaliyozunguka kifo chake. Kamati hiyo inatarajiwa kuwasilisha ripoti ya hicho kifo cha Mohbad baada ya wiki mbili, lakini imekuwa big deal sana kwa Nigeria kwa sababu wanaona wakikaa kimya hii inaweza ikawatokea watu wengi sana. Nimeona huyu msanii pia kutoka anaitwa Zinoleesky. Yeye pia ametoa nanili, amefuta record label ambayo alikuwa ameiweka pale MarlianMusic ambayo ni ya Naira Marley, afu ameweka Zinomos Sound. Kwa maana ya yeye pia hataki kujiweka kama mmoja wa watu hao. So as I told you before, wanafanya maandamano ya amani kabisa Nigeria kwa ajili ya kumwenzi Mohbad, lakini pia kwa ajili ya haki ya Mohbad. Oya, Nigeria imesimama sasa hivi, wote wanamuenzi Imole. Imole ndo jina lake au Mohbad. The voice himself. Rest in peace brother. Nimeona Lil Durk pia kutoka Marekani, na yeye pia amepost kupitia Insta story yake, ameandika rest in peace Mohbad aka Imole, akaweka the voice kwa chini. So kila mtu ni huyo tu nimesema, lakini ni watu wengi ambao wana pay tribute kwa Mohbad. Hii ni mbaya sana. Watu wote wanaonyanyaswa wanatakiwa wazingatiwe, kwa sababu mwisho wa manyanyaso ni hizo stress za mtu kujitoa uhai au wanakuja kumtoa uhai mtu. Lakini kwa Mohbad sitasema sana kwa sababu bado uchunguzi unaendelea kufanywa. Majibu yakitoka nitakuja kukwambia hapa hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Lakini kiukweli kwa Nigeria nafikiri hii imekuwa ni fundisho kwa watu wengi sana. Watu wanapitia magumu sana, wanapitia magumu lakini hawasemi kwa sababu hawako kwenye position ya kusema. So ikitokea mtu anaona utofauti, basi afanye kumsaidia mtu kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu watu wanapitia magumu kwenye hizi shughuli za kujitafutia za kila siku. Lakini ndo hivyo, kwenye kusema inakuwa ngumu kidogo, inakuwa ngumu, lakini sisi sote ni binadamu, tunatakiwa tujali. Pale mwenzako anapoumia, ona na wewe maumivu. Pale mwenzako anapofurahi, furahi naye. Usio unaenda vice versa, mwenzako anapoumia wewe unafurahi, mwenzako anapofurahi wewe unaumia. That's bad. That's bad. Na nafikiri Mohbad amekuja kubadilisha mfumo mzima. Nafikiri sidhani kama kuna watu wataendelea na manyanyaso kwa wasanii wao au manyanyaso kwa watu, kwa sababu nimeona shuhuda tofauti tofauti. Nimeona watu waliowahi kupita kwenye hiyo lebo, wote wanashutumu kwamba pale kuna manyanyaso. Sasa hakuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini bado mambo yatakaa wazi, kwa sababu hakuna ubaya usio na mwisho. Kila ubaya una mwisho, na hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho, liwe baya au zuri, yote yana mwisho. Kwa hivyo mwisho utaonekana, na nitakuja kukujuza hapa hapa kwa sababu nimeamua iwe hivyo, nimeamua iwe hivyo, yani nitakuja kukuripotia straight here kwenye Rick Media. Mohbad, he was such a good guy. Alikuwa na ngoma zake ambazo unajua tukipay attention kwenye hawa watu ambao wanaongea na jamii moja kwa moja, wanaweza wasiseme wanachokipitia, lakini vitu wanavyovifanya wakivisema kupitia kazi zao, basi inaweza ikawa, sijui nisemaje, inaweza ikawa ni message ya moja kwa moja, kwa sababu Mohbad ana nyimbo zake kwamba sasa hivi nafanya hivi lakini mtakuja kunikumbuka nikifa. Ni kama wanakuaga wanatoa ujumbe kwa watu, lakini watu kuelewa ndo inakuwa ngumu. Rest in peace Mohbad, we feel bad for you brother, lakini haki itatendeka, haki itatendeka. Na hata hii ya kusema amezikwa tena afukuliwe, that's bad, that's bad, lakini haki inabidi kutendeka, na wanafanya hivi ili mtu mwingine asije akaumia kama yeye alivyoumia. Kwa hivyo naamini kila kitu kitakaa sawa, na niseme tu Mohbad ni moja kati ya vijana ambao sijui nisemaje, lakini he was a good guy, na nafikiri we mwenyewe unaona kwa kile kinachoendelea Nigeria ni kama na wao washashtukia mchongo kwamba huyu bro hatukumpa thamani yake kipindi alichokuwa hai, hatukumzingatia, na ndio maana ameyapitia yote haya. So tunatakiwa tuvae mikanda, tusonge mbele kwa ajili ya nini tunasema haki yake. Aliacha mtoto, aliacha partner, aliacha wazazi. So kila kitu nafikiri nitakuja kukwambia kama ripoti ya uchunguzi ikitoka. All I can say it's rest in peace Mohbad. Na kama ni wewe moja kati ya watu ambao wanawapa watu wakati mgumu mpaka unafanya mtu anajisikia vibaya, kwa nini niko hai, you're bad. You're bad and you have to change. You have to change immediately. I'm telling you. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.